Mtazamaji wa Faida Online TV, huu ni mwaka 2025 ambapo harakati za kuelekea katika swala zima la uchaguzi mkuu likiwa limepamba moto, na katika mkoa wetu wa Mtwara tayari tumeona harakati za kuchukua na kurejesha fomu zimefanyika. Tumeona pia watu wengi wamejitokeza katika swala zima la kuchukua fomu katika nafasi mbalimbali ikiwemo ubunge na udiwani, na katika mkoa wa Mtwara tumepata watiania 98, lakini kati ya hao tumeona wanawake wamekuwa wakijitokeza kwa kiasi kikubwa na wanawake watiania 44 katika nafasi ya ubunge, lakini 18 wakiwa katika viti maalum kati ya hao 44. Tumefika hapa katika mtaa wa Ligula B, kata ya Chuno, Manispaa ya Mtwara Mikindani, kuzungumza na mwenyekiti wa Jukwaa la Wanawake mkoa wa Mtwara, ambaye kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakifanya kazi ya uhamasishaji na kuzungumza na wanawake katika makundi mbalimbali kuhakikisha kwamba wanajitokeza ili kuweza kugombea nafasi hizo katika nafasi mbalimbali ikiwemo udiwani na ubunge, lakini kuona wanawake wanakuwa wamo katika sehemu za uwakilishi, lakini wamo katika sehemu za maamuzi kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili katika jamii, tofauti na miaka ya nyuma tulivyokuwa tukiona kwamba wanawake wamekuwa wakirudi nyuma kujitokeza, lakini kwa sasa mambo yamekuwa ya moto. Tuko hapa tutakwenda kuzungumza yeye anaonaje hali, uhamasishaji ulikuwaje, lakini pia anaonaje wanawake kujitokeza katika mwaka huu tofauti na siku zingine kama ambavyo imetegemewa. Jina langu naitwa Haiba Mpimbita, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Kwa jina naitwa Mariam Mohamed Chimbwahi, natokea kata ya Chuno, mtaa wa Ligula B, lakini mimi ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wanawake mkoa wa Mtwara. Sisi kazi yetu kubwa ni kuhamasisha wanawake kugombea nafasi za uongozi, lakini pia nizungumze tu kwenye swala la uongozi kwamba wanawake safari hii wamejitokeza kwa wingi, wamegombea nafasi za uongozi, lakini hata mimi mwenyewe mwenyekiti nimegombea udiwani wa kata kwenye kata hii yangu ya Chuno mkoani Mtwara.
Na umekuwa mgombea pekee au kumekuwa na wanawake wengine ambao wamejitokeza katika kata hii?
Hapana, nimekuwa mgombea pekee wa kike. Wanaume wako 9 na mimi mwanamke niko peke yangu.
Unaonaje hali ya wanawake mwaka huu kujitokeza katika masuala mazima ya uongozi, tukiangalia nafasi za ubunge lakini pia udiwani?
Wanawake wamejitokeza kwa wingi sana kuliko miaka mingine yoyote, na kila mwanamke alitamani kujitokeza zaidi, lakini kuna wengine walishindwa kwa sababu ya ule mchango 50,000, lakini wanawake wamejitokeza kwa wingi. Wale ambao wamekuwa na uwezo wa kujitokeza na ile pesa wanayo kuchangia, wamechangia na wamechukua fomu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwahamasisha wanawake wengine kwamba tuwashike mkono wale wanawake wenzetu ambao wamechukua fomu. Na ukimshika mkono mwanamke mwenzio, maana yake atakuwa anaingia kwenye vikao vya maamuzi. Sasa niwaombe kwa fursa hii kuwaambia wanawake wajitokeze kuwapambania wenzao. Kuwaombea kula kwa wenzao, wasiwe changamoto, yani isiwe changamoto kwa mwanamke mwenzie kumfanyia mwenzie ile asiweze kupata ile nafasi. Na ile dhana ya watu ambao wanaizungumza siku zote kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, nafikiri sasa hivi imeisha, na ndio maana wanawake wengi wameweza kujitokeza.
Na una kipi sasa cha kuambia wanawake ambao wamehofia kujitokeza lakini kwa nafasi zingine katika miaka mingine, kwa sababu tunaamini kwamba baada ya uchaguzi huu tena ni 2029 30?
Ni waombe wanawake wengine ambao hawajajitokeza kwa mwaka huu, safari nyingine waweze kujitokeza na waweze kuchukua fomu. Lakini pia wanaweza kuchukua nafasi hata ya uongozi kwenye vikoba. Unajua, unavyoanza kujifunza uongozi unaweza kujifunza kuanzia kwenye vikoba. Unaweza kuwa na uzoefu wa kuzungumza. Lakini unaanzia kwenye vikoba, unakuja unapanda kidogo, unakuja unapanda kidogo, mpaka mwisho wa siku unaweza kujieleza mbele za watu, unaweza kujenga hoja, kwa sababu kitu kikubwa tunachokililia sisi sio kila mwanamke tu lazima aingie kwenye nafasi za uongozi, hapana. Yule mwanamke ambaye anajiamini na anaweza kwenda kujenga hoja.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, nikukumbushe kwamba ripoti hiyo ambayo nimekueleza juu ya wale wagombea ama watiania 98 ikiwemo wanawake 44 Wakiwa wamechukua fomu kati ya hao 98. Ni ripoti ya Chama cha Mapinduzi ambacho imetolewa hapa mkoani Mtwara na viongozi wa chama hicho. Na kwenye vyama vingine tumeshuhudia pia wanawake mbalimbali wakiwa wanajitokeza na mambo kama hayo. Nirudi kwako Bi Mariam. Umezungumzia pia kuhusu wanawake wengi kujitokeza hasa kuhusiana na masuala mazima ya kifedha yamewakwamisha. Unahisi kuna jambo lingine ambalo linawakwamisha?
Jambo lingine ni hofu. Sasa hivi kiukweli elimu bado inahitajika sana kwa wanawake. Wanawake wengi wanakuwa na hofu kwamba mimi nikiingia, sawa kutakuwa na swala la 50,000 utalipia, utachukua fomu, lakini kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa uvifanye, lakini vile vyote vinatumia fedha. Sasa kama hauna sasa ule uwezo wa kuzungumza na watu, kuwaomba labda naomba unisaidie kitu fulani, unaona kama hauwezi lazima utakwama. Unaweza ukawa na hela ya fomu lakini hauna wadau. Ndio.
Kumekuwa na changamoto pia kwa wanawake wengi hasa masuala ya mazima ya rushwa ya ngono, hasa kwenye hizi tunapoelekea kwa wajumbe. Kumekuwa na hayo maelezo. Wewe kwa upande wako hayajawahi kukupa hofu kuingia huko, labda pengine utakutana na hiyo changamoto?
Mimi sina hofu kwa sababu kwanza nilianza kujipanga. Nilianza kujipanga muda mrefu, lakini pia wale ambao wanakumbana sana na hiyo changamoto saa zingine ni masuala ya fedha. Bahati nzuri mimi mwenyewe ni mjasiriamali na hata hivyo bado ninao wadau. Kwa hivyo siwezi mtu akanirubuni eti kwa sababu nataka nafasi fulani, sina labda cha kulipia au sina kitu fulani, hapana. Lakini hata hivyo hata mume wangu ameniunga mkono. Amenilipia fomu.
Una kipi cha kuambia wanaume wengine? Tumeona mfano wa mume wako ameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Una kipi cha kuambia wanaume wengine ambao pengine hawawaungi mkono kwa namna moja ama nyingine, au hawaoni umuhimu wa wanawake zao kuingia kwenye masuala mazima ya siasa?
Unapotaka kugombea nafasi ya uongozi kama mwanamke ambaye umeolewa, lazima kwanza umshirikishe mumeo, umshirikishe familia, kwa sababu wale ni watu wa kwanza kabisa ambao wanatakiwa kushike mkono. Lakini kama hujawaambia, lazima utakumbana na changamoto yoyote.
Una kipi cha kuambia sasa wanaume ambao kidogo wamekuwa masuala hayo wao wanaona kama mwanamke akiingia huko basi ataanza kuwa na tabia za hovyo, ataanza kuwa jeuri na vitu kama hivyo?
Ni waombe wawashike mkono wake zao, kwa sababu akipata mke wake na yeye amepata.
Mtazamaji wa Faida Online TV, kama ambavyo umemsikia mwenyekiti wa Jukwaa la Wanawake mkoa wa Mtwara amezungumza hapa kwa kina, hasa kuhusiana na uhamasishaji ambao wamekuwa wakiufanya kama Jukwaa la Wanawake kuhakikisha kwamba wanawake wanaingia katika ngazi za maamuzi. Tumeona pia katika hamasa ambazo wamekuwa wakizitoa zimezaa matunda kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi mkoani hapa, ambapo watu takribani 98 wamejitokeza kuchukua fomu za ubunge, lakini ndani yake kati ya hao 44 ni wanawake. Na tumeona pia wanawake wakigombea katika nafasi mbalimbali katika vyama vingine, lakini pia tumeona katika ngazi za udiwani ikiwemo yeye pia amekuwa mfano wa kuigwa, ambapo katika kata hiyo wamegombea watu 10 kutokea Chama cha Mapinduzi, ambapo kati ya hao mwanamke ni yeye pekee. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.